Serikali ya Tanzania bado inaendelea kuzitafuta meli 16 za uvuvi kati ya 24 zilizotoroka hapa nchini bila kukaguliwa baada ya kumaliza uvuvi katika Bahari Kuu ambazo zinamilikiwa na mataifa tofauti. Waziri wa Uvuvi na Mifugo Luhaga Mpina akiwa bandarini Dar es Salaam anakagua meli ya uvuvi ya kampuni ya Shijinji 37 kutoka nchini China kabla ya kuondoka kurudi nchini humo. Upendo Michael anakuja na maelezo zaidi.
Serikali ya awamu ya tano imefanya marekebisho ya sheria na kanuni za uvuvi Bahari Kuu na kuainisha masharti ambayo meli za uvuvi zinatakiwa kufuata, ikiwa ni pamoja na meli hizo kukaguliwa kabla na baada ya kufanya uvuvi hapa nchini. Marekebisho hayo ndio yamesababisha kubainika kwa baadhi ya meli ambazo zimekuwa zikitekeleza shughuli zake kinyume na sheria. Hapa Waziri Mpina anazitaka mamlaka husika kuhakikisha wanatafuta meli ambazo zimetoroka bila kukaguliwa.
Mamlaka zinazohusika zote kwa maana ya mamlaka ya uvuvi wa Bahari Kuu kuzitrace hizi meli zote pamoja na vyombo vingine vya dola, kuvitrace hizi meli zote 16 ambao wamekuja kufanya uvuvi nchini mwetu kinyume cha sheria na baadaye kutoroka. Hatua zipo zetu, sheria zipo za kwetu zimeainisha hatua za kuchukua, lakini bado ipo mikataba ya kimataifa inayowazuia kufanya makosa na kutoroka. Kwa hiyo tutawakamata kwa namna yoyote, kwa sababu rekodi zao zote tunazo, ili tuweze kuchukua hatua kwa mujibu wa sheria zetu na kwa mujibu wa sheria za kimataifa dhidi yao.
Waziri Mpina amesema kwa sasa wapo katika hatua ya mwisho kupeleka maombi mahakamani ili wapewe fursa ya kutaifisha meli ya Bwanaga 1 iliyokamatwa huko mkoani Mtwara kwa kufanya uvuvi haramu.
Tuliwapiga faini ya dola 350,000 na nikawapa siku 7 tu toka kipindi hicho, lakini takriban leo karibia wiki 3 sasa hili agizo halijatekelezwa, faini haijalipwa na meli ile bado tunaishikilia kama serikali. Sasa kwa kuwa hatuwezi tena kuendelea kutoa muda mwingine, vyombo vya dola vichukue hatua, mamlaka ya uvuvi wa Bahari Kuu ichukue hatua na vyombo vya dola vichukue hatua. Tuende kupeleka ombi mahakamani kwa ajili ya kuomba tutaifishe meli hiyo na kwamba wahusika waweze kuchukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria zetu za nchi.
Wizara ya Uvuvi na Mifugo imebainisha kwamba miongoni mwa sababu zinazotumiwa na wamiliki wa meli kutoroka bila kukaguliwa ni pamoja na kuto kuwepo na doria madhubuti, kitu ambacho wameanza kukifanyia kazi. Na hii ni miongoni mwa meli ambazo zimekuja hapa nchini Tanzania kwa ajili ya kufanya uvuvi, lakini ipo katika bandari ya Dar es Salaam. Na kwa mujibu wa Waziri wa Uvuvi na Mifugo Luhaga Mpina, amesema kwamba hii ni mwendelezo wa ukaguzi ili kuhakikisha kwamba kila meli inayoingia hapa nchini inatimiza vigezo na masharti ambayo yamewekwa na serikali. Kutoka Dar es Salaam, Upendo Michael, Azam News.